We mbwa, we ni mchawi eh? Umetumwa eh? Sasa naomba nisikize kwa makini. Sihitaji mazoea na mwanaume yoyote katika hii dunia, na ukiona hii sura, acha mazoea nayo, ukome.
Matilda, huyu bwana ndo yule mwanamke ambaye kwenye siri za dunia sijui kama kuna mtu alimloga basi amsamehe, au kama kuna kitu ambacho alikifanya na wanaume inabidi wamalizie tofauti za mambo.
Poa, niko poa.
Uko poa? Comment zimekuwa nyingi na watu wanakusifia kwamba kidada kirembo hichi. Unaziona hizo comment?
Eh, naziona.
Okay. By the way, unafanya vizuri sana kwenye siri za dunia. Nataka nifahamu ni siri yako ya kwanza pia?
Hapana, nishafanya series nyingi tu.
Okay. Nje ya dunia umefanya ipi labda?
Kwa Asma Comedian sijui wanaita. Kwa Asma hii ni ya pili. Ya kwanza Familia Mzee Kicheche na hii Dunia.
Sema dunia umepata nafasi kubwa sana, si ndio?
Ya, ni hivyo.
Okay. Sawa. By the way, mimi nimependa the ambavyo unavaa uhusika, yani unaonekana ni una kipaji, talent. Actually ni kupongeza kwa kitu. Nataka nifahamu pia talent yako ya kuigiza ulifahamu ukiwa na wapi, ukiwa na umri gani, maybe ili tupe background kidogo.
Kuifahamu ni kama nilikuwa na umri wa miaka 19 hivi. Kama mwaka mmoja uliopita.
Sasa hivi na miaka 20. Ah, kumbe ni kadogo hivi.
Ndio.
Ah, noma sana. So, wewe umechukua mwaka mmoja tu kujua kipaji chako.
Mwaka mmoja sijui ndo na miezi ya.
Wakati wenzako wanachukua miaka kugundua vipaji vyao.
Ndo hivyo.
Na nani aligundua kipaji chako? Kwa sababu mwaka mmoja unajua tungetegemea uhaswahasu kidogo kwenye vikundi vikundi vingi mpaka kufika hapa.
Alogundua kipaji changu na kunifanya yani najulikana tu kuniona najua kuigiza ni kakaangu Clam Vevo.
Cram. Ulikuwa kwa Cram before?
Ya, nilianza kwa Clam, afu ndo nikafuata Kojani Gang, kaja hapa Asma.
Cram ni movie ipi au series ipi ulifanya naye?
Penzi la Mzimu.
Hiyo ni ulikuwa mwembamba.
Sijui.
Ulimfuatilia Juma? Au ndo ule mzimu?
Nilikuwa mwembamba yeye.
Oh, okay. So sasa hivi umenenepa hela hizo za YouTube.
Sina uhakika. Ila nyinyi ndo mnaona muonekano.
Asante. Mimi sikubahatika kuiona, lakini kama Juma ananiambia hapo ulikuwa ni mwembamba sana. I say, tumshukuru Mungu sana kwa maisha aliyokupa.
Na mimi pia nashukuru.
Sababu ya kuondoka kwa Cram ilikuwa ni nini pia?
Sijaondoka na wala sieni
Hukuwepo wala hukuondoka?
nilikuwepo ila kuondoka ni mapumziko tu. Mwenyewe nilikuwa na matatizo yangu, kwa hiyo nikatoka mara moja. Sasa kutoka unakuta huku unapigiwa simu kazi zingine unaenda unafanya, ukitaka kwenda huku pia unapigiwa huku unafanya. Ya, ila hakuna shida yoyote.
Unawasiliana naye Cram fresh tu.
Ni blaza.
Okay. Mkojani pia umefanya kazi.
Nimefanya Mkojani Gang.
Changamoto ilikuwa nini kwa Mkojani?
Hamna changamoto yoyote na ni baba pia.
Okay. Kwa hivyo umekuwa comfortable zaidi kule, hapa au kwa Cram?
Sehemu zote nimekuwa comfortable.
So ila hapa kwa Asma una enjoy zaidi kwa bicho.
Yeah, na enjoy kwa sababu sasa hivi ndo niko hapa.
Nakula maisha tu mama. Okay. Sawa. Tuzungumze katika hii series ya Dunia. Umekaa ni mwanamke ambaye huna bahati. Na sini yako ambayo mimi nilipenda ni ile mchungaji. Nikasema mpaka mchungaji, licha ya kuwa mchungaji umempa vitu, lakini mchungaji kaona sio kweli. Nimesepa. Tuzungumze namna ambavyo wanaume wanavyokukataa. Kwa kweli kama mwanamke unaichukuliaje mwanamke ukiwa unakataliwa na wanaume?
Unajichukulia vibaya kwa sababu yani sijui ni madhaifu gani unaokuwa nayo mpaka kila mwanaume anakuja kwenye maisha yako wewe anaondoka. Kwa hiyo lazima mtu ujichukulie vibaya.
Okay. Sawa. Na hizo challenge ambazo unazozipitia maybe ushawahi kuambiwa na rafiki yako yote au kashawahi kuzipitia mwenyewe pia?
Mimi kama mimi sijawahi kuzipitia. Na pia kwenye baadhi ya marafiki zangu nao sina marafiki wengi, sijakutana na marafiki wengi. Kwa hiyo hao niliokuwa nao hamna hata aloniambia labda nishawahi kupitia hii kitu au watu wangu wa karibu hawajawahi kuniambia kama washawahi kupitia hivi vitu.
Okay.
Yeah, ila kwa hiyo tupo tu kwenye mafunzo ya kufundishana.
Okay. Sawa, mafunzo ya kufundishana. Mimi sini ya yule nanili imenivutia, ya mchungaji. Wewe kukuvutia kama mpaka mchungaji naye church boy kama kusepa na kijiji.
Ile mimi imenivutia na ninaipenda sana.
Ya Chachi Boy. Kulikuwa kuna ugumu namna ya kuishoot?
Ugumu upo kwa sababu Chachi Boy yenyewe ni kama anafurahisha tu, yani sijui kakaaje, kama comedy si comedy. Kwa hiyo hata vile uzungumzaji wake kuangalia hivi anakufurahisha. Kwa hiyo ugumu uliokuwepo sana sana ni yani anavyokukataa vile pale ndio ugumu unakuja. Ina maana mimi kila mwanaume atakuwa ananikataa. Kwa hiyo ugumu ndio upo, kuumizwa, yani moyo kuumia ndio ugumu niliokuwa nauona.
Okay. Sawa. Mambo bodaboda pia alikukataa. Au bodaboda na ni yule jamaa mwanzoni alikuwa ni nani? Alikuwa anafanya kazi gani ambaye linaanza tu simu amekukataa? Yule bako anazima simu, unampigia mtu anatumika tu muda wote. Ni sini ya kwanza kama sikosei.
Yule kazi yake sikuifahamu kwa sababu si unajua nilikuwa nikikutana na mwanaume leo, kesho ina maana hata kuongea naye sijaongea naye vizuri, tujaelewana, tushaachana.
Ilikuwa tu ni mshashiriki tendo au ni hata tu kiuchumba kawaida?
Yaani nikishashiriki naye utendo ndo ananikataa. Ila nikiwa hivi naongea naye kama hivi Chachi Boy ndo mwanaume ambaye tuseme kidogo tumezunguka zunguka, lakini hao waliobakia wote kama hivi akikutaka mnaenda mnakutana. Kwa hiyo hata kazi yake pia nilikuwa sijui yule mwanaume wangu wa kwanza.
Okay.
Ya, ina maana Chachi Boy nimejua kazi yake baada ya mwenyewe kujitambulisha mara ya kwanza. Mimi ni fulani fulani ndio nikaja kuelewa.
Okay. Si noma. Sini ipi, episode ipi ambayo imekuvutia zaidi katika hizo zote ambazo unazoziigiza?
Episodi zilizonivutia ni hizi za Chachi Boy ndio ambazo zimenivutia sana zote. Yeah.
Sema watu wanapenda ukaribu wako na Manyanya.
Mimi mwenyewe naupenda.
Kathe kama nyota imelala kwa Manyanya.
Ndio hivyo udugu wangu.
Unajua mimi ningekuwa ni ndo mshauri, ningemshauri Kathe asimwache Chuga. Kwa sababu jua anaweza akamwacha Chuga alafu wife. Mzee wa wife Manyanya akabaki kwa mke wake.
Hata mimi pia yani unatamani mtu kumshauri hivyo. Kwa sababu mwenyewe kashaamua kumpenda Manyanya, hamtaki tena Chuga, mapenzi hayaingiliwi. Kwa hiyo unamwacha mtu ajichagulie mwenyewe anachokitaka.
Na wewe ushawahi kuingilia katika mapenzi maybe katika maisha yako kimahusiano huko nyuma?
Mimi mapenzi yangu hayaingiliwi. Yaani nikiamua ni mimi ni mimi tu. Yaani hata kama ukinishauri nini siwezi kukuelewa. Kwa hiyo naona hata mapenzi ya Kase pia na Manyanya hayahitaji ushauri. Kwa hiyo tuwaachie wenyewe, watajua wenyewe.
Sema kama Manyanya anakupenda wewe, hujaona hiyo kitu?
Mimi naona ananipenda kama mdogo wake. Sasa sijui kama ananipenda yeye.
Ona yale mapishi ambayo ulimpikia yale kama alivutiwa nayo.
Alikipenda chakula. Si unaona anakuja tena anataka chakula.
Shida kupika unajua, ila vitu vingine unaacha. Au Chachi Boy kumpikia Chachi Boy.
Nilimpikia, sema tu mwenyewe sio matatizo gani yule kaka.
Apendeki.
Apendeki.
Na alikuwa cha vibaya. Mimi na wewe basi sikupendi, sikuhitaji.
Yaani kama sio mtumishi wa kanisani. Ananichinja.
Da, noma sana, pole sana. Na tujaribu kuangalia namna ambavyo Kathe kama ameanza kukuhisi kwa nini Manyanya yuko busy na wewe. Ile watu wengi wametokea kuvutia sana. Kikawaida ishie kutokea pia katika maisha kwamba shemeji anakukubali, shemeji anakukubali kuliko girlfriend wake. Unajua kubeba mtu wa mtu wewe.
Sijawahi ile ishe kutokea. Sio mara moja, sio mara mbili. Kwa hiyo ndo maana mimi yaani sijui hata niongee vipi, ila ndo hivyo.
Uje kukutana nao ile kimaisha, utasikia shemeji, sasa mimi nimekuelewa kuliko shoga yako yani. Vipi? Unajua kukutana nazo hizo?
Hiyo nishakutana nazo mara nyingi tu.
Shemeji na data. Unajua kupita na shemeji yako hata bahati mbaya, tuseme ile bahati mbaya tu, yani hakuna mtu aliowaona.
Kiukweli sijawahi, sina tamaa hizo bado.
Unaogopa.
Naogopa.
Kuna vitu vizito visije vikakukuta.
Sijawahi bwana, ila wanaume si wameumbiwa matamanio. Kwa hiyo hata mimi pengine nina shoga yangu huko na yeye bwanangu labda anamwambia, ila mimi sijui. Ila mimi kama mimi yametokea tu hayo maneno maneno, ila kukutana na shemeji yangu sijawahi.
Huwaga una bebi zako tu kwangu mimi tu.
Mimi nina heshima.
Okay. Sawa. Sini yenu na Kathe inaonekana kama mtakuja kugombana mbeleni. Tuibie hata siri kidogo, ni kweli kitanuka?
Sio Sijajua, na ukiangalia ndo mtu wangu wa karibu, lakini kuhusu kugombana sijajua kama itakuja kutokea. Sijui, tuende tukaangalie mbele.
Lakini nikashaanza kuona wivu kwa sababu kuna namna baada ya Manyanya kumaliza kula kasepa, na Kathy alikwambia kwamba yeye anaenda kumzugisha Chuga sepe, wewe endelee kumzugisha Manyanya ili Manyanya abaki ale chakula ni ili aje amsindikize. Afu sawa shemeji, sawa kaka Manyanya, hamna shida, ukamruhusu mapema. Ni kama vile anaanza kukumind, eh?
Yeah, ila yeye kunimaindi kwake sio kama anaona wivu. Yeye kunimaindi kwake alinimaindi kwa sababu kitu alichokitegemea hakijawa. Kwa hiyo alijua akishatoka kule akija huku atamkuta Manyanya. Sasa alivyokuja huku hajamkuta Manyanya, kwa hiyo hicho moyoni mwake sio kwa ajili yangu mimi. Yaani moyo umemuuma kwa nini Manyanya hajamkuta. Kwa hiyo kuhusu kuja kugombana sio kukosana na Kase, hiyo sijui, labda tuje tuangalie mbele.
Maana leo naruka 11 kama sikosei. Na muda unaona unaenda kama naikosa hivi, nafikiri ningeona vitu vingi humo.
Sasa hivi tena sijui itakuwa tayari, sijui bado.
Okay. Sawa, kuna namna watu wanapitia hizi namna ya kushoot. Sababu nibadilika kukuona kidogo unavyokuwa una shoot, sasa uko na talent. So poa, yani kuna muda unastuka sasa, huyu anatuniona remote nini huyu binti? Mbona ana change sana? Kuna namna yote kuna challenge ambazo huwa sometimes na kuface.
Maana kuna muda unakuta hata yani kushuti napo kuna mudi. Unakuta siku hata ile mudi ya kushuti huna. Kwa hiyo utakuta labda changamoto zinakuja pale labda kwenye katikati, utakuta sini moja labda unafanya muda mwingi au ulivyotegemea jinsi unavyokuja kupata sini ya kushuti na unavyokuja labda leo director anakuambia labda sini yako iko ya kulia au ya kucheka, lakini sasa wewe hauko sawa na zile sini ambazo anakugea. Kwa hiyo ndio changamoto inapokuja hapo. Unaona kama taweza kweli leo? Ndio hivyo unajipa moyo unafanya.
Mambo mengine yaendelee. Kuna kitu natamani kukuuliza kwa sababu sasa hivi dunia kidogo imekuwa iko very specialized, nafikiri watu pia wanakuwa wanafahamu. Is it true sometimes wanawake mkiwa katika ada zenu, mkiwa kwenye kazi waga inafanya hata msiwe comfortable, especially kwenye namna ya kushoot? Sababu nataka nipate, kwa sababu ni new generation naamini. Kwa sababu tumesikia baadhi ya watu, mimi leo niko maybe kwenye ada zangu kwa nakuwa na stop. So hizi challenge waga ni kweli mkiwa katika ada zenu sometimes baadhi ya vitu waga mnasimamisha vingi kwa sababu ya hali ya kiafya.
Inategemea, unajua ukishazungumzia vitu kama hivyo unaongelea, ukiongelea wasichana pia unaongelea tabia ya msichana tofauti tofauti na hali ya mwili, akili pia, hata kila kitu ni tofauti tofauti, sio kama watu tunalingana. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naweza nikasema kwa sababu haijawahi kunitokea sijui, ila kwa wengine pia sifahamu.
Okay. Ni vitu gani ambavyo ukiwa navyo siku hiyo yani utakuwa hauna mood kabisa kushoot? Yani ni vitu gani ambavyo ukipitia tu unakuwa ni muda wa kushoot na inatoka kabisa?
Labda nikiwa na mawazo.
Ni mawazo yako unasababisha gani mapenzi? Maana sijakute wewe unaumizwa kweli kwenye mapenzi.
Hapana, mawazo tu mbalimbali. Unaweza ukawaza hata familia yako, kodi, vocha, una hela vocha.
Kodi nini? Huyu ndo mtu wa kwanza sasa nimesikia na stress ya vocha duniani.
Kweli.
Kwa unakaa kabisa sasa, hapana mimi sina hata.
Buku ya vocha naipata wapi?
Mbona mimi sina buku hapa kutia vocha.
Buku ya vocha hapa naipata wapi?
Kama stress kiyote.
Stress, kichwa kinauma, ujala. Kwa hiyo labda mimi nahisi mawazo tu ya kimaisha sana sana ndio yana kufanya labda mtu unakosa hata mudi.
Okay. Sawa. Maisha mambo yanakuwa na mengi, inakukata moods. Unakumbuka kuna siku yote ambayo ulikuwa na stress, alafu ukashoot, alafu ukiangalia ile scene unasema da. See, hiki ni kipaji. Ni kwamba yani zile stress ulizokuwa nazo usingepata kile kitu ambacho umekipata maybe.
Ndio, lini ilikuwa Jumaa ngapi? Ijumaa si Jumamosi. Nilikuwa siko sawa kabisa, ila sasa ndo sini iko hapo mbele inakuangalia na wewe. Unabidi ushuti ile madi Jumatatu watu waposti. Kwa hiyo unafanya tu madi umalize.
Ukiangalia unaona, niliua.
Ndo
Au ndio ya leo hii.
ndo ya leo, kwa hiyo tutajua kama nimeua au vipi.
Sema ongera, una talent pia.
Asante.
Okay. Sawa, pengine kuna mtu anatamani kujua wishes zako ni zipi, uje kumiliki pia siku moja channel yako, kwa sababu YouTube ni ajira pia.
Bado sijawa na malengo hayo.
Malengo yako ni yapi sasa Matilda?
Malengo tu nilokuwa nayo mengine mengine ya kimaisha, lakini malengo hayo ya kuwa sio na YouTube.
Kwa kumalizia Matilda, pengine watu wanatamani kujua platform zako ili waweze kukushabikia, waweze kuona namna gani wanaweza kuwasiliana na wewe.
Hujaniuliza kitu ujue.
Oh, tuko si tunaanza.
Tuendelee.
Okay, sawa.
Takuposti hivi hivi.
Tuko poa, tuko poa, tuko sawa.
Unashutuliwa na mtu.
Okay, sawa. Mimi nimemsikiliza hapa Matilda, actually ni shabiki yake pia, napenda vitu vizuri. So ningetamani pia Tanzania mashabiki zako wajue wanakupataje kwenye social platforms.
Yaani kwenye mitandao ya kijamii. Instagram natumia official_Zinduna. Alafu TikTok natumia Zinduna kama 11 hivi. FB situmii, mitandao mingine pia sipo. Niko kwenye Instagram na TikTok basi.
Okay.
Na WhatsApp.
Sawa. Mimi nakushukuru sana Zinduna aka Matilda.
Haya, na mimi nashukuru.
Sasa basi kwenye tuone hata sini ukiwa unaogoa hata dawa kidogo ya kusafisha mikosi iondoke, wanaume wakupende.
Tutaona mbele, tutaoga sana tu.
We. Bwana, na kasi atakupeleka inaonekana.
Kase mjanja mjanja.
Manyanya. Inshallah.
Haya bwana.
Mimi nakushukuru sana man.
Haya, na mimi pia nawashukuru, asanteni.